Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatano, juma la 17 mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 15 aya ya 10 na aya ya 16 hadi 21, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi 46. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo. Yesu aliwaambia makutano mifano. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu mpendwa msikilizaji, leo tunaona tena Kristo katika Injili anatolea mifano juu ya ufalme wa mbinguni, ambapo mfano wa kwanza ni mtu aliyeiona lulu iliyositirika na anavyoiona anaificha na kwenda kuviuza vile alivyo navyo ili aweze kuipata. Katika mfano huu, ufalme wa Mungu unafananishwa na kitu cha thamani ambacho ili tuweze kukipata kinahitaji jitihada zetu. Kinahitaji sisi tuweze kufanya juhudi ili tuweze kupata huo ufalme wa mbinguni. Unaonekana katika Injili hii ya kwamba mwandishi anavyotumia huu mfano, huyu mtu anavyoona hazina hii iliyo kubwa, lakini anaificha chini ya ardhi, kana kwamba hakukuwa na sehemu nyingine ya kuitunzia isipokuwa ni ardhi tu. Ndo anaona ni mahali salama pa yeye kuificha na kuitunza hii hazina. Tunaweza kuona ya kwamba ni nyakati ambapo hakukuwa na mifumo kama ya saizi, mifumo ya kifedha. Angeweza kuificha hii hazina katika akaunti yake na akienda kuviuza vile alivyo navyo basi aweze kuinunua, lakini hakukuwa na mifumo kama hiyo, na ndio maana njia iliyo sahihi ni kuificha, na anaificha chini ya ardhi. Hii inatukumbusha sawa na yule mfano wa talanta, ambapo yule mwenye talanta moja aliifukia, hakuizalisha, na Kristo alidai kwamba angewapa wale watoa riba ili waweze kuirejesha na faida yake, lakini yeye hakufanya hivyo. Hivyo huyu na yeye anaificha ili aende kutafuta thamani ya fedha inayofanana na hii hazina aje kuinunua. Anafanya juhudi ya kwamba amekiona kitu chenye thamani na anatamani kuwa nacho, lakini njia ya kuwa nacho ni kuuza vyote alivyo navyo ili aweze kuvipata. Na sisi ufalme wa Mungu, yawezekana kuna muda unahitaji tujitoe, tutoe vipaji vyetu, tutoe sadaka kwa kukata mizizi ya dhambi, tutoe sadaka ajira, tutoe sadaka fedha, tutoe sadaka kila kitu ambacho tunakiona cha thamani kwetu ili tuweze kupata ufalme huo. Hivyo juhudi katika kutafuta ufalme wa Mungu zinahitajika. Tujibidiishe katika sala, tujibidiishe katika kupokea sakramenti zake, na tuwe na ari katika kutafakari na kusikiliza mafundisho ya kiimani. Vile vile ufalme wa Mungu unahitaji bidii ya kujikatalia, bidii ya kujikana nafsi zetu ili tuweze kupata. Na katika sehemu ya pili anatoa mfano wa mfanyabiashara ambaye tayari ana lengo la kumiliki lulu iliyo nzuri kuliko zote, lakini na yeye kwa kuwa anatamani kuwa na hiyo lulu moja yenye thamani kubwa kuliko nyingine zote, na yeye anauza alivyonavyo. Mfano huu unaonyesha yawezekana tuna malengo ya kutaka ufalme wa mbinguni, tuna malengo ya kujua Mungu ni nani, tunataka kujua sura ya Kristo katika maisha yetu. Hivyo tunalo lengo tayari, lakini lengo la kujua sura ya Kristo katika maisha yetu na kumjua Mungu ni nani kwetu, tunahitaji vile vile tuweze kutoa vile tulivyo navyo vyote ili tuweze kutambua ya kwamba Mungu ni nani na sura ya Kristo inajidhihirishaje katika maisha yetu ya kila siku. Hivi mifano hii yote miwili inaonyesha namna tofauti za kumjua Mungu katika maisha yetu na namna tofauti za kuurithi uzima wa milele katika maisha yetu. Lakini yote miwili inatutaka sisi tujitoe na tutoe vyote tulivyo navyo bila kujibakiza ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Ni huu ufalme wa mbinguni unafananishwa na lulu iliyo nzuri, ni ufalme huu unafananishwa na hazina iliyositirika katika shamba. Je, tuko tayari kuipata hii hazina? Je, tuko tayari kuipata hii lulu nzuri na yenye thamani kubwa kuliko zote? Hivyo leo ikiwa kanisa linaweka mbele yetu kumbukumbu ya Mtakatifu Inyasi wa Loyola Padre, tujifunze kwake na tuombe maombezi yake. Yeye alitambua hazina iliyositirika katika shamba, akawa tayari kujitoa, akaacha ile kazi ya wanajeshi, akaenda kusoma na baadaye akawa mtumishi katika kanisa. Na katika utume wake anafanya makubwa na anaanzisha shirika la Wajesuiti. Hivyo tuone kwake, tujifunze kwake kutoa vile tulivyo navyo ili tuipate hii hazina iliyositirika katika shamba. Alitambua ya kwamba ufalme wa Mungu ni lulu nzuri, ni lulu isiyoharibika, ni lulu yenye thamani kuliko lulu nyingine zote. Akawa tayari kutolea vipaji vyake, akawa tayari kutolea nguvu zake, maarifa aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, uwezo na kila kitu alichokuwa nacho ili aweze kuipata hii lulu nzuri. Na kweli amefanikiwa katika hayo. Ameurithi ufalme wa mbinguni na kanisa leo tunamwadhimisha kama mtakatifu. Hivyo tuombe sana maombezi yake, tuombe nguvu ya Roho Mtakatifu itusaidie na sisi kwanza kutambua ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Tuone ufalme wa Mungu unahitaji juhudi, na ufalme wa Mungu ni wa thamani kubwa. Ufalme wa Mungu unahitaji majitoleo yetu na unahitaji tujitoe kikamilifu ili tuweze kuurithi. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Odrick Eugino wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!